Binti, hivi unajikuta nani kwenye himaya hii? Unajifanya unajua kuongea sana eh? Na kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu. Hayaongea. Si una mdomo? Ongea.
Kidawa. Habari za hapa. Vipi, mbona walia? Mwenzako yuko wapi? Mbona kuuliza unajibu kwa ishara?
Mpwa wako ni bubu. Mimi mwenyewe nimekuja tu hapa kumwangalia.
Chite! Chite!
Vipi? Mbona anashoka begani?
Unajua sisi wanaimaya tunaishi vizuri sana. Kwa hiyo nilikuwa napita pita zangu hapa, nikaona nije nikusalimie.
Oh, umeamua kuja kunisalimia? Karibu.
Asante sana. Sasa mimi naweza kukata kuni. Nikirudi nitapitia hapa.
Sawa.
Ah, mimi naenda.
Pepeyu, naona hatimaye umerudi, lakini umerudi kipindi ambacho kigumu sana kwa wanaimaya Mbwigu. Maana tangu umeondoka Kimungu kafanya mambo mengi sana ya ajabu, tena yenye kusikitisha.
Zizo, mimi kwa sielewi huyo Kimungu, mimi sijui nimemkosea nini. Yaani anapenda sana kuchezea chezea familia yangu. Hivi nimerudi nakuta mpango sasa hivi amekuwa bubu. Kuongea hawezi. Sasa mimi nashindwa kumuelewa Kimungu, mimi nimemfanyaje huyu?
Pepeyu, sio kwako tu, hata Dizonga yupo katika msiba mzito sana, na yote chanzo ni mpwa wako. Baada ya Segero kupata mavuno shambani kwake, akaamua mpelekee mpwa wako baadhi ya mavuno, na sijui Kimungu alijuaje hilo, na alimhukumu pale pale mbele ya wanaimaya Mbwigu,
Alimfanyaje?
alimuua. Mpaka leo Dizonga anaishi katika maisha magumu sana, maisha ya mawazo na kumwazia mdogo wake tu, maana hayuko naye.
Lakini Zizo, hivi unaonaje tukimshauri chifu ili aitishe kikao tumjadili huyu Kimungu? Tujue tufanyeje?
Pepeyu, mimi cha kusema sina zaidi ya kukaa kimya tu, maana mimi asijakanikuta kama uliomkuta Dizonga.
Bali sawa. Ngoja mimi nifanye kitu ili nijue mpango utarudi vipi kwenye hali yake ya kawaida.
Wambela, najua nimekosea sana kwa yale maneno makali niliyokutamkia siku ile, naomba unisamehe.
Nimeshakusamehe Kwege tangu siku ile. Usijali kwa hilo.
Lakini Wambela, mimi nampenda sana Zizo, sitamani kuwa mbali naye. Naomba uongee na Sio, maana ni rafiki yako wa karibu sana, anaweza kukuelewa.
Kwege, unanipa wakati mgumu sana. Ila usijali kwa hilo. Naomba unipe muda. Nitajitahidi.
Sawa, nakutegemea.
Amani kwako mwanangu hivi.
Na kwako pia. Chite, hivi unataka niongee na kitu gani ili unielewe? Nakuuliza, kwa nini unaenda kufanya majukumu ambayo sijakutuma? Ha?
Nisamehe kimungu.
Hakuna cha nisamehe. Unajua fika kwenye hii himaya mimi naogopeka, na ninapotoa maagizo yangu huwa yanatekelezwa mara moja na wote wananiogopa. Nimekupa kazi, unaenda kufanya majukumu ambayo sio niliyokutuma. Umeenda kumtia ububu kijana wa Pepeyo. Ona sasa unachokifanya, yote kwa tamaa zako za mapenzi. Sasa basi, sipendi kuongea sana. Kwanza kwenye rada yangu kuna vijana wawili wameingia katika hii himaya. Inaonyesha wazi pia na wao sio watu wazuri katika himaya yetu. Sasa basi, mara hii ni mara ya mwisho kuongea na wewe. Uende ukafanye majukumu yako ipasavyo, Chite. Mwenzako Mwakalinga anajitahidi kufanya kazi, wewe unaendekeza mapenzi. Hivyo basi, ikijirudia tena Chite, nitakufanya kitu hamna. Nenda kawafuatilia vijana wawili walioingia hapa. Umenielewa?
Sawa kimungu.
Ole wako ufanye tena upuuzi. Tumeelewana?
Ndio kimungu.
Mjomba, ulipoondoka tumepitia mengi magumu sana, mpaka tumejuta kwa nini tunaishi kwenye hii himaya.
Ni kweli, maana nilivyoacha tofauti na nilivyowakuta. Lakini bado nawaza, kwa nini Kimungu anaiandama sana familia yangu?
Unavyofikiria wewe, hata mimi nafikiria hivyo hivyo. Au labda wazazi wetu walimkosea kimungu ndio maana tunaandamwa sisi watoto.
Sidhani. Ila msijali, manake mama yenu alinipa jukumu la kuwatunza nyinyi. Labda niwaahidi, kwa kuwa mimi bado nipo hai, nitahakikisha hakuna baya lolote litakaloweza kuwakuta.
Kaka, mbona upo hapa mpaka saa hizi?
Nimekuja kumuita Wambela, anahitajika na chifu.
Kuitana ndo mpaka chumbani?
Chite, mbona mdadisi sana kaka wako wakati anachokwambia ni cha kweli?
Kaa kimya Wambela. Siongei na wewe, naongea na kaka yangu. Nisikilize kaka, unachokifanya sio kizuri. Kumbuka wewe ni mume wa mtu. Na vipi mke wako akija kujua?
Kwani nimefanya nini Chite?
Hujui ulichokifanya. Na vipi mke akifanya unachokifanya wewe, utajisikiaje? We binti, kaa mbali na kaka yangu.
Unaona kilichotokea? Nimeshakwambia mara kwa mara usije kwangu.
Lakini hukutaka kunielewa.
Lakini Wambela, siwezi kukaa muda mrefu bila kukuona.
Inatosha Kisarawe. Naomba uondoke kwangu na usije kukanyaga tena hapa. Usije ukanitafutia matatizo.
Mtabiri! Mtabiri!
Pepeyo.
Mtabiri! Inaonyesha dhahiri wewe na Kimungu lenu moja. Kwa sababu mabaya yote anafanya Kimungu kwenye himaya, wewe unajua, lakini umekaa kimya. Sasa basi, mimi nitachukua sheria mkononi. Kwa vipi?
Nakimbizwa.
Unakimbizwa?
Nakimbizwa.
Unakimbizwa nani?
Nisaidie.
Tupite huku. Natumaini umeamka salama. Karibu sana binti.
Asante, nimeshakaribia.
Samani, wale watu kwa nini walikuwa wanakukimbiza?
Kwa sababu wanataka kuniua.
Na kwa nini wataka kukuua?
Mimi nimezaliwa na nguvu za kimiujiza, na chifu ya maa yetu huwa haruhusu mtu mwenye muujiza kuishi kwenye ile mali. Endapo utakapogundulika utaadhibiwa kwa kuchinjwa. Hivyo basi mimi kwa kutetea uhai wangu ikanibidi nikimbie. Ndipo akatuma walinzi wanifuatilie.
Pole sana binti. Lakini bado nawaza. Hivi kwa nini maya nyingi zinakuwa na sheria za ajabu ajabu sana?
Kwani kwenye hii maya pia kuna sheria kama za kwenye maya yetu?
Hapana. Ila hapa kuna mtu anaitwa Kimungu. Yeye ndo anayepanga sheria za ajabu ajabu sana. Maana analingia uchawi wake. Na amenifanyia mabaya mengi sana kwenye familia yangu. Huyu binti anamenya mego kumuona? Huyo ni mpwa wangu. Na wako wawili, yuko na dada yake. Dada yake huyo ni bubu, na ububu umesababishwa na huyo Kimungu. Hivyo nimempeleka hii cha pili kwa ajili ya matibabu.
Pole sana mjomba kwa yaliyokuta.
Asante. Hivi baada ya hapa kuna sehemu yote ya kwenda?
Hapana, sina sehemu ya kwenda kwa sababu mimi ni mgeni kwenye maya hii.
Basi sawa, mimi nitakusaidia. Utaishi hapa kama moja ya familia yangu. Wewe kama wale na wale kama wewe. Sawa binti?
Asante sana mjomba.
Sawa.
Naomba unisikize kwa makini kijana. Wewe ni mgeni katika himaya hii, na mambo yako unayofanya unavuka mipaka sasa.
Ni mambo gani hayo?
Unajifanya hujui? Ni mara kadhaa na kuona ukiwa karibu na binti, na ukaribu wenu siutaki kuona tena. Kaa naye mbali.
Oh, kwa ukaribu wangu mimi na Siwa wewe unaumia, si ndio?
Sikuja hapa kutengeneza hoja. Nilichokiongea nadhani umenielewa. Hivyo basi sitorudia tena kuongea.
Lakini sidhani kama Siwa atakubali niwe mbali naye.
Hiyo ni juu yako. Nimekuja kukupa onyo. Sasa utachagua Kati ya kusuka au kunyoa.
Kimungu, nimekuja kukupa taarifa. Kumbe Pepeyo ni mshenzi mpuzi, hana akili. Wale wageni ambao umeona kwenye dada yako, mmoja wapo anaishi kwa Pepeyo.
Hivi Pepeyo anajikuta nani yeye kwenye hii himaya mpaka inafikia hatua anajichukulia mamlaka tena bila ruksa yangu?
Mimi naona unamchelewesha tu Kimungu. Kama vipi muue tu. Maana ashaanza kukupanda kichwani. Siku kwa siku atakushika mpaka makalio wewe.
Kwenye kunishika makalio hapa haiwezekani. Mimi ninachokiona, wewe nenda kaendelea na majukumu yako, ila huyu Pepeyo amechoka kuishi. Nitalifanyia kazi hilo swala.
Sawa.
Dizonga. Dizonga. Dizonga.
Ah, Zizo, karibu bwana.
Vipi? Mbona umejilaza hapa nje? Na muda huu ni muda wa kuelekea shambani.
Nimemwagiza Segelo jembe muda sana humu ndani, lakini mpaka sasa hajatoka.
Dizonga, Segelo ameshakufa na tumeshamzika muda tu.
Segelo mimi nimemwagiza jembe sio muda, unaniambiaje Segelo kafa? Segelo! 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 Unaona hata kuniitikia iniitikie sasa.
Naona umeshaanza kuchanganyikiwa sasa.
Zizo, mimi sijachanganyikiwa. Hebu ngoja nikamwangalie ndani. Zizo, Segelo hayupo.
Dizonga! Dizonga!
Kitunze. Mwenzako kaenda wapi?
Ametoka ameenda kisimani.
Sawa, mimi natoka naelekea hivi. Narudi sasa hivi. Amani kwako mwana Mbwegu.
Sina haja ya salamu yako Pepeyo. Hivi wewe ni nani kwenye hii himaya mpaka unaamua kujichukulia mamlaka?
Kimungu, nimeshakuchoka. Kwani una nini na familia yangu? Mbona unaiandama sana?
Si ya kwako kujadili masuala ya familia yako. Nimekuja kukuuliza wewe ni nani mpaka unaamua kujichukulia mamlaka?
Ni mamlaka gani unaojipa?
Mamlaka gani unajipa? Ina maana hujui unawezaje kuishi na mtu mgeni tena bila taarifa yoyote?
Sikia Kimungu, mimi nina moyo wa kibinadamu, sina moyo wa kinyama kama wewe. Yeyote mwenye matatizo, mimi namsaidia.
Pepeyo, asisikala mkovu nchikago. Naona umechoka kuishi. Sasa basi, na leo ndio itakuwa mwisho wako.
Zizo, mbona haraka hivyo? Wapi?
Namtafuta Dizonga. Mama ametoka nyumbani akiwa na hasira sana na ameshika panga mkononi. Na sijui ameelekea wapi.
Tuongozane basi.
Dizonga,
Vipi Zizo?
unajua umenipa wasiwasi mkubwa sana kwa jinsi ulivyoondoka nyumbani.
Ujue ndugu yangu Zizo, muda ule unakuja kunikurupusha pale, nilikuwa nahisi nishachelewa kabisa shamba. Kwa hiyo ndio maana nikaondoka zangu pale, nikaona bora ni zangu tu kutafuta kuni. Vipi, mbona wasiwasi sana?
Amna. Amna.
Ah, tuweze kwenda nyumbani.
Amani iwe kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia. Karibu Ambela. Naona baada ya muda mrefu leo umeamua kuja kwetu.
Ndiyo, maana sijamuona Kidawa tangu apate matatizo.
Basi kama hujamuona tangu apate matatizo, hautomuona kwa sasa.
Kwa nini?
Mjomba alivyorudi tu alimsafirisha ili kapate matibabu huko himaya ya jirani.
Du, huyu ni nani? Maana hii sura ni ngeni machoni mwangu.
Huyu ni ndugu yetu, ametoka himaya ya jirani.
Oh, karibu katika himaya yetu. Ningependa kulifahamu jina lako.
Naitwa Kitunzi.
Sawa, mimi naitwa Ambela.
Wambela, mbona hujaja na Siwa? Au umekataa kuja kwa sababu ya ule ugomvi wetu?
Siwa sijamuona na siku nzima. Na leo nikitoka tu hapa, nitapitia kwao kwenda kumwangalia.
Oh, sawa.
Acha niende Kwege. Tutaonana baadaye.
Sawa, karibu sana.
Huyu binti kumbe ana urafiki na Siwa. Ina maana nikiwa na ukaribu naye itakuwa rahisi kumpata.
Amani kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Mtabiri, nilikuwa nakuja kwako ila naona nao natoka.
Naenda kwa chifu. Ameniita mara moja.
Mtabiri, kwanza naomba unisamehe kwa yale maneno nikushutumu siku ile. Nimetambua kuwa wewe ndio mtetezi wangu.
Usijali Pepeyu. Mimi huwa nahifadhi mema tu kwenye moyo wangu na wala si mabaya.
Mtabiri, ile siku natoka kwako kuna binti nilikutana naye njiani, alikuwa anakimbia. Wewe vipi?
Nakimbizwa.
Unakimbizwa?
Nakimbizwa.
Unakimbizwa nani?
Nisaidie.
Tupite huku.
Ikawaje baada ya hapo?
Ikanibidi nimchukue, nikaenda naye mpaka nyumbani kwangu. Nikamuuliza kilichomsibu. Aliniambia kuwa yeye.
Mimi nimezaliwa na nguvu za kimiujiza.
Na chifu ya himaya yetu huwa haruhusu mtu mwenye muujiza kuishi kwenye ile himaya. Endapo utakapogundulika utaadhibiwa kwa kuchinjwa. Hivyo basi mimi kwa kutetea uhai wangu ikanibidi nikimbie. Ndipo akatuma walinzi wanifuatilie.
Je, ulishawahi kuona miujiza yake?
Ndiyo. Jana alikuja Kimungu nyumbani kwangu kwa lengo la kunizuru. Alipokuwa anataka kutoa uchawi wake, yule binti alimzuia kimiujiza.
Inatakiwa nimuone huyo binti. Twende kwa chifu.
Sawa.
Najua wewe sio Siwa.
Una maana gani Kivumbi? Kama mimi sio Siwa, kumbe ni nani?
Rudi kwenye muonekano wako. Na kwa nini umekuja kwenye hii himaya wakati tuliahidiana hii kazi niifanye mimi?
Nimeona nije baada ya kuona wanachelewesha kazi. Kivumbi, ni muda sasa, lakini sioni unachokifanya.
Lakini siwezi kukurupuka. Itabidi niwe makini sana kwenye hili.
Unapoteza muda Kivumbi. Kumbuka yule binti ndio malkia wetu. Kwa hiyo kwenye himaya muhitaji, na chifu amesisitiza hilo.
Nafahamu. Ila itabidi nitumie akili nyingi sana ili nikamilishe hili jambo.
Muda umekwisha Kivumbi. Kwa heri.
Amani kwako mwanambugu.
Na kwako pia. Kwege, mimi sitaki tena ukorofi na wewe. Naomba uniache tu niende.
Mimi sipo kama mwanzo Siwa. Sasa hivi nishabadilika. Na hapa nilikuwa nakuja kwenu ili nikuombe msamaha.
Siamini hata kidogo unachokiongea Kwege. Unawezaje kubadilika ghafla?
Kila kitu kina wakati. Ule wakati nilikuwa nakunyanyapaa umeshaisha sasa hivi. Na nimeamua kuwa mwema kwako. Siwa, naomba unisamehe.
Nitaaminije unachokiongea?
Utaamini tu leo. Nahitaji kuwa rafiki yako kama alivyokuwa Ambela.
Sawa, kama ni hivyo. Mimi wala sina ubaya na wewe.
Sawa, twende.
Ina maana Kwege ameamua kuweka ukaribu na Siwa ili aniharibie mipango yangu, lakini bado hakijaribika kitu, maana sijachelewa.
Siwa, najua una hofu kwa sababu ni mara yako ya kwanza kuja kwetu.
Kwani yule ndio mtu ambaye tumekuja kumfuata tuende naye kwa Wambela?
Ndiyo, yule ni ndugu yangu, anaitwa Kitunzi. Kitunzi, njoo. Kitunzi, huyu ni rafiki yangu, anaitwa Siwa. Kuanzia leo nawe atakuwa rafiki yako.
Sawa, nimefurahi kukufahamu.
Twendeni tukatembee.
Wambela,
Amani kwenu Wanavwigu.
wako pia.
Na kwako.
Wambela, hivi wewe ni nani kwenye himaya hii mpaka unaamua kukaidi amri zetu?
Kimungu. Huyu Wambela anaonekana na kilanga. Ne mang'anyue manyu amanyuke. Mshenzi wewe.
Huyu ni mpuuzi. Wakati sisi tulishasema ule binti atakiwe kukaa hapa. Tena wewe unaenda kwa karibu naye. Hizo ni shobo.
Shobo zako leo zitakuponza.
Leo nitakumanyua.
Kimungu, mimi siamini kwa hiki ambacho umekifanya wewe. Sababu tumeshapanga tuende pale kwa Wambela tumwadabishe. Tumanyue manyu. Sasa matokeo yake tumekimbia. Hivi hao Wanemaya watatuchukuliaje? Si washenzi sisi.
Mwakalenga, hatujakimbia. Ila je, hujawaona wale mabinti watatu?
Wale mabinti watatu mimi niliwaona. Na kati yao pale mmoja wapo si ndio yule ambao umeona kuna dada yako. Kila siku ananiambia mimi nimtafute. Nikakwambia amehifadhiwa na Pepeyo. Sasa ona sasa. Ukaamuru tukimbie. Huu ni ushenzi huu.
Mwakalenga, usilolijua ni sasa na usiku wa giza. Mimi na mipango yangu. Hivyo basi, muda ukifika utajua kila kitu kinachoendelea.
Kimungu, katika swala la kujua, mimi sitaki kujua wala sitaki kufahamu.
Mwakalenga, tusibishane. Nikisema kitu nimesema. Hivyo basi, nenda kafanya majukumu yako kwa kawaida.
Sawa.
Nenda.
Kitunzi, huyo ndio yule mpwa wangu nilokuambia, anaitwa Kidawa, ambaye alisababishiwa tatizo la ububu na Kimungu. Kidawa, huyu ni mwanafamilia wetu mpya ambaye tulianza kuishi naye hapa kipindi haupo, na tutaendelea kuishi naye hapa hapa nyumbani.
Sawa mjomba, nimefurahi kumfahamu.
Mjomba, vipi matokeo ya dada Kidawa alipoenda kutibiwa? Mbona karudi kama alivyoenda? Hakuna tofauti wowote.
Matokeo sio mazuri, manake ameshindikana Kidawa kurudi kwenye ile yake kama zamani. Hapa bado nawaza nifanye nini ili Kidawa aweze kupona.
Mimi naona endelee kupambana. Naamini atapona.
Sawa, ngoja nihangaike ili nipate suluhisho la hili tatizo.
Ni kweli mjomba, juhudi zetu sisi ndio uzima dada Kidawa.
Sawa.
Kwege, mbona dadako ameenda kutibiwa alafu hali yake bado iko vile vile?
Ni kweli ameenda, lakini nilipomuuliza mjomba, wamesema hajafanikiwa, lakini upo kwenye harakati za kumhangaikia.
Sawa, Mungu atamsaidia atapona.
Dakidawa, mimi natoka mara moja, naenda kwa Dizonga.
Basi tuongozane wote, mimi mwenyewe naelekea nyumbani.
Amani kwenu Wanambwigu.
Na kwako pia.
Dizonga, nimekuja kukwambia kuwa Dakidawa amerudi.
Zizo, huyu ni nani? Mbona sura yake ngeni kabisa katika macho yangu? Alafu kalijuaje jina langu?
Dizonga, huyu anaitwa Kwege. Ni ndugu wa mpenzi wako Kidawa. Ina maana umemsahau?
Mbona mimi sijawahi kuwa na mpenzi kabisa katika hii himaya?
Kwa hiyo mimi unijui?
Kwege, hem njoo pembeni tuzungumze. Kwege, Dizonga yuko sawa kiakili kwa sasa. Toka mdogo wake Segera afariki, amekuwa mtu wa kupoteza kumbukumbu na kufanya mambo ya ajabu ajabu sana.
Mbona mambo yanazidi kuwa magumu kwenye hii himaya yetu?
Huu sio muda wa kujadili jambo hilo kwa sasa. We nenda. Mimi nitajitahidi kumkumbusha na imani atakuwa sawa. Dizonga, pole sana rafiki yangu. Najua unapitia kipindi kigumu sana, lakini na imani ipo siku atakwisha na utakuwa sawa.
Mtabiri, nipatapo matatizo, uwe ndio kimbilio langu na hakuna mwingine zaidi yako.
Pepeyu, ondoa shaka kuhusu hilo, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kutoa msaada kwa wenye matatizo.
Nashukuru sana mtabiri. Nimekuja hapa mimi na matatizo. Yule mpwa wangu aliopewaga upofu na kimungu sasa amepatwa na tatizo tena.
Ni matatizo gani aliyekuwa nayo sasa hivi?
Sasa hivi mpwa wangu haongei, amekuwa bubu. Ndio maana nimekuja hapa ili tuangalie jinsi gani ya kumsaidia binti yetu.
Inatakiwa tufanye utabiri, lakini kwa kupitia kitu kutoka katika kinywa chake,
Ni kitu gani hicho?
hata mate yake tu. Tunaweza tukafanya utabiri na tukapata majibu.
Sawa, kama ndio hivyo, naona hakuna muda wa kupoteza. Acha basi mimi niwe nyumbani nikafanye huo utaratibu.
Naongea mdogo wangu.
Dada, mbona ghafla? Ni muda mchache ulikuwa uongei. Imekuwaje dada yangu?
Kitunzi amenisaidia.
Ah, asante Mungu.
Kwege, vipi ulipotoka? Dizonga jambo?
Huko nilipotoka sio salama.
Kwa nini Kwege?
Dizonga amechanganyikiwa na mkumbuki mtu yoyote zaidi ya Zizo. Na nilipomfikishia taarifa zako kaniambia mimi anifahamu, hata wewe pia kujui.
Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Dizonga hawezi kunisahau kwa sababu ananipenda.
Dada, niamini ninachokwambia.
Sio kweli. Ngoja nikamuone.
Sagala magobe jolelo. Sagalama,
Dizonga, nimerudi.
Wewe ni nani?
Mimi ni mpenzi wako Kidawa.
Mimi sijawahi kuwa na mpenzi kwenye hii maya.
Dizonga, basi fanya kama unaniongopea.
Sikia binti, nachosema ndo nachomaanisha. Toka. Toka! Toka binti.
sagalama yo go jole. Sagalama gobe jolelo. Sagalama yo ye godae.
Mwakalinga, mi kuna mambo nimefanya, lakini naona nafsi yangu inanisuta.
Mambo gani hayo Chite? Mbona umeanza kuwa na roho nyepesi?
Hapana, sio roho nyepesi. Kumbuka sisi ni binadamu, hata tukifanya mabaya mema atakuwepo tu.
Kwani ni kipi ambacho mngefanya wewe mpaka inapelekea kuongea maneno kama hayo?
Mwanzo nilimpa ububu Kidawa kisa Dizonga, na Dizonga alitaka kunizuru alipogundua kuwa mimi ndo nilofanya vile, na yeye nikampa ugonjwa wa kusahau.
Kumbe wewe ni mshenzi hivyo Chite. Kama ndo hivyo, umekosea sana. Kwa hiyo umefanya yote kwa ajili ya mapenzi. Hata kimungu akisikia hili, hata ufurahishwa nalo.
Kwa hiyo unanishauri nifanye nini Mwakalinga?
Cha kushauri hapo, fanya mpango tu waponyeshe kabla kimungu hajajua. Maana kimungu akija kujua ile ambalo umelifanya, atakupa adhabu. Kama tu mwanzo ashakuonya kuhusu mapenzi yako naendekeza wewe, akilifahamu na ile ambayo umelifanya sasa hivi, atakupa adhabu, atakunyonya, atakumanyua manyu. Kalagabaho.
Sawa, nitafanya hivyo.
Amani iwe kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Kidawa, ni muda sasa hatujaonana.
Na nilivyokuja ukanikana kuwa hunijui ulitegemea nini?
Ni kweli Kidawa, lakini sikuwa sawa kiakili. Na hili swala unalijua kabisa.
Nilijua kama sio akili yako.
Kidawa,
Amani iwe kwako Mwanambwigu.
na kwako pia. Kidawa mpwangu, unaongea?
Ndiyo mjomba, naongea.
Kweli Mungu mkubwa. Ha!
Kidawa, basi mimi naenda. Tutaonana pale pale.
Sawa.
Hivi mimi ndio natoka kwa mtabiri. Nimetoka kupata maelekezo jinsi gani nikusaidia wewe upone. Nakuja mpongo nakuta unaongea.
Ndiyo mjomba.
Siamini kwa kweli. Kweli Mungu mkubwa.
Kwege, amani kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Mbona upo hapa peke yako? Dada yako yuko wapi?
Dadangu yupo nyuma.
Dada yako alikuwa haongei, lakini nashangaa siku hizi anaongea. Amefanyaje mpaka anaongea?
Dakidawa.
Kwege. We binti, umefuata nini hapa?
Dada, mbona unamuongelea binti wa watu maneno mabaya? Amekosea nini?
Hata mimi nashangaa Kwege. Kwani kuna ubaya kuja mimi hapa kutembea kwenu?
Mwanamke mnafiki wewe. Naomba uondoke. Ondoka.
Dada, mbona binti wa watu ni mstaarabu?
Nimekwambia ondoka.
Kwege, mimi naenda, baadaye tutaonana.
Ujui tu mdogo wangu. Huyu ndo chanzo wa matatizo yote yale yaliyonitokea.
Kwa hiyo unamaanisha yale matatizo yote yanayokukuta ni yeye anahusika?
Ndiyo mdogo wangu. Ngoja nikaendelee na shughuli zangu.
Kuna binti ameingia katika himaya hii. Naye ni nyoka kama mimi.
Amekuja kufata nini hapa?
Mimi na yeye tulitumwa kazi moja ya kumrudisha Siwa katika himaya yetu ya nyoka.
Sasa itakuwaje akifanikiwa kumchukua wakati bado hatujakamilisha mpango wetu?
Itabidi tuwe makini sana kabla hajakamilisha kazi yake.
Sawa.
Binti, umefuata nini hapa?
Mbona kama una hofu kimungu?
Hapana, sina hofu. Hivi wewe ni binadamu gani? Mbona unaonekana sio mtu wa kawaida kabisa?
Mimi ni nyoka na nimekuja hapa kwa ajili ya kuingia makubaliano na wewe. Najua hutokataa.
Makubaliano gani hayo ambayo unataka kuingia na mimi?
Najua kwa nataka kubagusha chifu kwenye utawala wake ili wewe ndio uwe mtawala wa himaya hii, na pia hutaki Siwa endelee kuishi kwenye himaya.
Umejuaje hayo yote?
Usitaki kujua nimejuaje, ila nisaidie kumtoa Siwa kwenye himaya, na mimi nitakusaidia unachokitaka kitimie.
Sawa, nimekuelewa. Unaweza ukaenda.
We mshenzi wewe.
Umekosa kazi ya kufanya eh? Mpaka umeamua kuwa mbea. Inaonekana umechoka kuishi. Sasa basi, nenda kakitangaza hiki ulichokisikia pale. Baada ya kukunyonya, nitakumanyua manyu kifo cha chura mgunge. Chanu tunachanua tu. Mjalana wewe.
Kwege
Amani kwako mwanambwego.
na kwako pia. Hivyo mwanamke una shida gani? Mbona umekuwa mbishi kuelewa?
Naona kila siku unanitoa akili. Sasa inatosha.
Kama unataka kuepuka swala kutolewa akili, usinifuatilie. Alafu naona umeweka karibu na Siwa. Shida yako niharibie. Sasa kama kuna kitu nakitaka, hautoweza kukipata.
Inatosha Zizo. Wewe ni mtu gani usijua maana upendo? Kila unavyopenda upendeki.
Kwege, hivi unawezaje kumpenda mwanaume asiyekupenda? Au wewe unaichosha akili yako?
Naomba uende. Sitaki kusikia kitu chochote kutoka kwako.
Sawa, mimi naenda. Lakini nilichokueleza na imani utakuwa umenielewa.
Wifi, mbona upo hivyo leo? Una nini?
Hamna, mbona mimi niko sawa?
Sijakuzoea ukiwa hivyo. Au ushagombana na kaka? Maana nyie hamchelewi.
Hapana, sijagombana naye. Chite, mbona una wasiwasi sana na mimi? Mimi niko sawa, usijali.
Hujawahi kunificha kitu chako chochote kile. Lakini leo naona kama una kitu, alafu hutaki kuniambia. Basi sawa, acha mimi niende.
Chite, ni kweli mimi kuna kitu kinanisumbua.
Kitu gani hicho?
Leo nilipita kwa Kimungu, nilisikia kuna mtu anazungumza naye, tena walikuwa wanawekeana makubaliano, na nilipojaribu kuchungulia nikamkuta yule binti aliyekaribishwa na Pepeyu, kumbe ndiye aliyokuwa anaingia naye makubaliano
Makubaliano gani hayo?
yanahusu kumwangusha chifu na utawala wake. Nilipojaribu kusogelea kwa makini ili nisikilize maongezi yao vizuri, ndipo akanitokea Mwakalinga ghafla kwa nyuma na kuanza kunipa maneno yake ya vitisho, kama nitaongea kile nilichokisikia pale ataniua. Ndio maana nilikuwa nahofia kukwambia.
Oh, sawa.
Mama, nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea na shangazi. Sasa kwa nini unaficha jambo zito kama hilo?
Wewe, emfumba huo mdomo wako. Naomba hichi ulichokisikia hapa kiishie hapa hapa. Sasa ole wako uinue huo mdomo wako uende ukaongee huko nje. Nadhani unanijua.
Sawa mama, nimekuelewa.
Kusikiliza maneno ya wakubwa tu. Wewe anakuhusu nini?
Mbona Kimungu na Mwakalinga wanafanya mambo kimya kimya bila kunishirikisha? Hii inaonyesha mimi sina tena thamani kwao. Lakini ni sawa, kwa sababu hata mimi nimechoka kumtumikia Kimungu. Nahitaji niwe upande mwingine sasa.
Mama,
Be mwanangu.
kuna kitu nataka niwaambie.
Kitu gani mwanangu?
Tangu nimeingia katika himaya, huwa naota ndoto za ajabu sana, ila nashindwa kuwaambia. Ila ndoto niliyoiota jana, nimeona haina haja ya kuwaficha.
Ndoto gani hizo mwanangu?
Nimeota nilikuwa napita sehemu, nikamwona mtu akiwa amevalia nguo nyekundu, akiwa anapuliza filimbi. Baada ya kusikia ule mlio wa filimbi, nilihisi mabadiliko katika mwili wangu. Nikabadilika nikawa nyoka.
Mwanangu, ndoto kama hizo kujirudia zitakuwa zina maana. Kitewe, mchukue Siwa ndeni kwa mtabiri. Mtabiri atatugea majibu ya hizi ndoto.
Sawa dada, Siwa, tunaweza kwenda. Mtabiri, tumekuja hapa, kuna ndoto tunahitaji uweze kutuangalizia juu ya Siwa, maana mara kwa mara anaota ndoto za aina hiyo.
Unaotaga ndoto za aina gani?
Ndoto ninazoziota zinafanana, ila niliyoiota jana ni tofauti na siku zote.
Hiyo ndoto uliyoiota ni kweli. Wewe ni nyoka.
Amani iwe kwako mwanambwigo.
Sijaja kufuata salamu yako hapa. Siwa yuko wapi?
Siwa hapa hayupo.
Kwa nini Siwa hayupo wakati wewe ndio unamhifadhi hapa?
Kwani we kama nani? Na ikiwa chifu amesharuhusu Siwa aishi katika mayai.
Ina maana hujui nguvu zangu katika himaya, unajisaulisha, si ndio? Sasa basi, sijaja kutengeneza hoja hapa. Nauliza kwa mara nyingine tena, Siwa yuko wapi?
Siwa hapa hayupo.
Naona unaniletea kiburi. Sasa basi, ngoja nikuonyeshe dawa ya kiburi ni nini.
Segelo. Segelo. Segelo.
Kigege.
Ndio kaka.
Nilikuwa ndani na nikawa nasikia unaita Segelo Segelo. Mbona Segelo ameshafariki muda tu?
Segelo amefariki?
Ndiyo. Ujue huyu kimungu huyu ana utawala mbovu sana. Kuna siku Segelo alitoka zake shamba akiwa na mazao yake, kwa sababu Segelo kuna binti anaitwa Kwege alikuwa anampenda sana. Kwa akaamua mpelekee mazao yake kidogo. Ndipo kimungu akatokea akamuua. Najisikia uchungu sana kila ninapomkumbuka mdogo wangu Segelo.
Si pole sana kaka.
Nishapoa. Vipi, kuna jingine?
Wakati nakuja nilipita pale kwa mtabiri. Nilisikia wakisema kuwa binti Siwa ni nyoka.
Siwa ni nyoka?
Hey.
Mama. Mama.
Dada. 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 Mama! Dada. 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 Siwa. Siwa.
Wewe. Yaani wewe unadiriki kupita hapa uwanjani mwa watu akiwa wana njaa. Natupima imani. Lete muhogo. Yaani kumbe muhogo mtamu namna hii. We mshenzi wewe, huna akili wewe. Muhogo huu nataka kupeleka kwenu ili mkale. Ngoja nikumanganyue. Manyu, lete na hiyo. Angalia mbele. Macho mbele. Umeona kuzimu kule? Kimbilia kuzimu mwenyewe. Na hiki Mungu atasikilizia kwenye kisima.
Ukiniua mimi ni sawa na umejiua wewe, kwa sababu mimi ni nyoka na wewe ni nyoka.
Nipe matokeo huko ulipotoka.
Nimetoka kwa yule mama ambaye anamhifadhi Siwa.
Vipi na Siwa umemkuta?
Hapana, sikumkuta. Nimemkuta yule mama, lakini nilipojaribu kumuuliza alinijibu majibu ya nyodo sana, tena kwa dharau. Hivyo basi nilipandwa na hasira sana, nikaamua nimuulie mbali huko.
Kwa hicho ulichokifanya, nahisi kabisa Siwa hatokubali. Yaani lazima tu alipize kisasi. Maana yule binti ana nguvu sana. Akipata hasira tu anafanya jambo lolote lile.
Sasa nitafanyaje akitaka kulipa kisasi? Na unajua kabisa sina uwezo na nguvu za kumshinda nyoka.
Kuna nguvu nitakuongezea zikusaidie kipindi mimi sipo.
Sawa.
Amani iwe kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia. Dizonga, mbona asubuhi?
Kuna vitu vinastajabisha sana.
Vitu gani tena?
Jana alipita Kigege kwangu. Na alipopita kuna taarifa aliniletea.
Taarifa gani hizo?
Kabla ya kufika kwangu alipita kwa mtabiri na alisikia mazungumzo. Mazungumzo hayo yalidai kwa binti Siwa ni nyoka.
Siwa ni nyoka? Dizonga, hivi ya maneno unasikia, unaamini kuwa kweli Siwa ni nyoka?
Hata mimi haya maneno yaniingia akilini kabisa.
Mimi mwenyewe hata siamini ya maneno.
Lakini lisemwalo lipo.
Sidhani Dizonga. Karibu.
Amani iwe kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Pole kwa msiba wa dada yako.
Asante.
Kuna kitu nataka nikuulize.
Sawa, niulize tu usijali.
Nimesikia baadhi ya wanaimaya wakiongelea kuhusu Siwa.
Kuhusu Siwa?
Ndiyo.
Siwa kafanyaje?
Walikuwa wanazungumza Siwa kuwa ni nyoka. Sasa sijui hizi taarifa zina ukweli ndani yake.
Mimi taarifa hiyo ni ngeni masikioni mwangu.
Zinakuwaje ngeni masikioni mwako, hali ya kuwa marehemu dada yako ndiye aliyekuwa amemhifadhi Siwa?
Kipindi Siwa ipo kwa dada, mimi sikuwepo.
Ukuwepo. Sawa.
Hivi Zizo, vipi kuhusu ile swala nikwambia siku ile kuwa Siwa ni nyoka?
Dizonga, kuhusu swala Siwa kuwa nyoka sio kweli. Ni hujuma tu za baadhi ya wanakijiji, kwa kuwa hapendi Siwa aishi hapa, ndio akamzushia hivyo.
Kiukweli hata mimi ilinistaajabisha sana, kwa sababu mbona Siwa ni binti tu, tunaishi naye vizuri katika hii himaya yetu.
Kumbuka hata mwanzo alivyoingia katika himaya yetu, watu wengi sana walimpinga na hawakutaka aishi hapa.
Lakini hem, tuendelee kuchunguza hili swala, maana hizi habari zimesambaa sana katika himaya yetu.
Sawa, mimi acha nielekee shambani kidogo, nilipita tu kuja kuangalia hapa na kujua maendeleo yako.
Sawa.
Taarifa iliyopo katika himaya hii ni kuhusu wewe Siwa.
Una maana gani?
Kila mwanaimaya ana taarifa kwa wewe ni nyoka, na Kimungu yupo katika hali ya kutafuta ili akuangamize.
Kama ni hivyo, naomba niende ili kisije kukukuta kama kilichomkuta mama. Nahisi Kimungu akija kujua kuwa umenihifadhi, sidhani kama atakuacha uishi.
Sasa Siwa, ukitoka hapa utaenda wapi wakati huna ndugu wala rafiki, na kila mtu anaogopa kuwa karibu na wewe?
Ni bora niende mbali kuliko kuendelea kuishi hapa kuonekana kama chanzo cha matatizo.
Hapana, mimi siwezi kuruhusu wewe uondoke.
Zizo! Zizo! Amani kwako mwana Mbwigu.
Na kwako pia. Chite, ni muda mrefu sana hatukuonana mimi na wewe wala kuongea. Vipi leo? Una matatizo gani?
Zizo, ni kweli na matatizo na nimekuja kwako na imani utanisaidia.
Matatizo gani hayo?
Mimi na Dizonga tuna ugomvi wa muda mrefu sana, kisa Kidawa, na kifo cha Segelo kimekuja kuzua matatizo makubwa sana kati yangu mimi na Dizonga. Dizonga anahisi mimi ndo nilohusika kwenye kifo cha Segelo kwa kuwa nilikuwa karibu na Kimungu.
Chite, usitaki kuniambia kuwa unashirikiana Kimungu.
Ndio. Lakini Zizo, nilikuwa naomba ukanisaidie kuniombea msamaha kwa Dizonga. Sasa hivi nimebadilika. Ukienda wewe atakusikiliza kuliko hata nikienda mimi.
Chite, nitaenda kujaribu kuongea na Dizonga. Kama atanielewa, sawa.
Kimungu, unajua sasa hivi sikuelewi kabisa yani. Kwa sababu nakuona kila mara upo karibu na yule binti.
Na yule binti ndio unanisumbua kila siku nimtafute. Leo nakuona naye hapo karibu. Kuna kitu ambacho mnanificha.
Mwakalinga, hakuna anachoweza kukuficha kijana wangu. Na nilikwambia muda ukifika utajua kila kitu.
Muda gani tena ambao tunausubiri, wakati muda ndio huo ambao tunapoteza sasa hivi? Kwa hiyo tunasubiria muda wa kufa sisi.
Hapana, hatujapoteza muda. Yule binti unamuona ndiyo msaada wetu sisi, maana ana nguvu kutuzidi sisi.
Kwa hiyo naamini kabisa yule binti atatusaidia sisi. Hatakuwa amekaa na wanaimaya atudondoshe sisi tukazalilika katika imani.
Hapana, hawezi, kwani tumeingia makubaliano. Anahitaji tumtoe yule binti hapa, na yeye atanisaidia mimi kuupata uchifu hapa.
Sawa Kimungu, nimekuelewa kama ni hivyo. Mtabiri na chifu, safari ya kwenda kwa Manyu Manyu, kifo cha chura mguu nge mwa tunachanua.
Sawa, naelewa. Hiyo basi, twende tukafanya majukumu yetu huku tukijiandaa kutawala.
Ehe, nimekumbuka kitu Dizonga.
Kitu gani tena Zizo?
Nilikutana na Chite. Alikuja nyumbani na aliniambia mambo mengi sana kuhusu wewe na yeye, kuwa hamna maelewano yoyote na yote kisa ni Segero na Kidawa.
Ni kweli Zizo. Mimi nahisi kabisa na akili yangu inavyonituma, Chite ndo kahusika kwenye kifo cha mdogo wangu Segero. Na mimi Chite namchukia sana. Yaani sitaki hata kumuona kiufupi.
Lakini kwa anavyodai kuwa hakuhusika na kifo cha Segero, ila huo unamuhisi tu.
Mimi nitaamini vipi wakati yeye ni kibaraka wa kimungu?
Kwa sasa hayupo na Kimungu na amejirekebisha na amekuwa mtu mwema tu.
Sawa, lakini mimi simpendi na sihitaji kumuona.
Dizonga, inabidi umtafute ili muongee mmalize tatizo.
Sawa, nitafikiria.